Lakini pia watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya pamoja na pombe haramu ya moshi. Watuhumiwa hao ni Agripa Godwin mwenye umri wa miaka 27, huyu ni mkazi wa Mikumi, na mwingine ni Kaiser Mwandambo miaka 54, mkazi wa Kukisya wilayani Kyela. Hawa wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na pombe haramu ya moshi maarufu gongo, ujazo wa lita 150 wakiwa wameweka kwenye madumu ya plastiki na kusafirisha kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili namba MC 528 ESM aina ya Boxer. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 kwa nyakati tofauti katika msako ambao unaendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Mbeya na wilaya zote. Katika mwendelezo huo huo pia niseme mtuhumiwa mwingine ambaye ni Patrick Chamugwana mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni dereva na ni mkazi wa Majani Mapana, Tanga, yani mkoa wa Tanga. Anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi ambayo alikuwa akisafirisha yenye kiasi cha kilogramu 10. Hii alikuwa amekamatwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira saa 11 za jioni katika kizuizi chetu cha polisi kilichoko wilaya ya Mbarali wakati akisafiri katika basi la kampuni ya Chimwene lenye namba za usajili T 949 EGD Yutong, ambapo alikuwa ameficha dawa hizo kwenye begi jeusi.